Global TV tupo katika viunga vya Mahakama Kuu ya Tanzania, Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi. Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunaendelea kukuhabarisha yale yote ambayo yanaendelea katika shauri namba 16 mkwaju mwaka 2021, kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu, ambapo hii leo shahidi wa 12 kati ya 24 ambao wanatarajiwa kuja kutoa ushahidi wao katika mahakama hii ametoa ushahidi wake mbele ya mahakama na mbele ya jaji anayesimamia kesi hii, Jaji Joachim Tiganga, ambapo shahidi huyu ni askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi JWTZ Luteni Dennis Urio ameieleza mahakama namna ambavyo alianza kufahamiana na mshtakiwa Freeman Aikaeli Mbowe tangu mwaka 2008 mpaka pale mwaka 2020 ambapo Freeman Mbowe alimtafuta tena Dennis Urio kwa ajili ya kuhitaji wanajeshi waliostaafu au waliofukuzwa kazi kwa ajili ya kufanya naye kazi, ambapo Dennis Urio aliendelea kueleza namna ambavyo alimsaidia kuwatafuta watu ambao Freeman Mbowe aliokuwa akiwahitaji, lakini wakati akiendelea kuwatafutia watu hao ambao Freeman Mbowe aliokuwa akiwahitaji, yeye alikuwa tayari ameshatoa taarifa kwa ASP Ramadhani Kingai kumweleza yale yote ambayo Freeman Mbowe alikuwa akihitaji kuyafanya. Na kama ilivyo ada, jaji anayeongoza kesi hii akaendelea kumsikiliza na wote, kwa maana ya kuwa upande wa utetezi na upande wa jamhuri waliendelea kumsikiliza, lakini kwa hii leo ni upande wa jamhuri ndio ambao walikuwa wakimhoji shahidi huyu, na yeye alieleza namna ambavyo aliweza kumtafutia watu hao wanne ambao kati yao ni pamoja na Mohamed Ling'wenya, Adam Kasekwa maarufu kama Adamo pamoja na Halfan Bwire. Baada ya hapo sasa, shahidi huyu akaendelea kueleza namna ambavyo walivyoshiriki katika zoezi zima na watu hawa watatu ambao aliweza kumtafutia Freeman Aikaeli Mbowe, na aliweza kuwatafuta watu hawa kwa njia ya simu katika maeneo ya kazi ambayo walikuwa wakiyafanya kwa wakati huo. Na baada ya hapo walikutana pale mkoani Morogoro na kisha akawaunganisha kwa Freeman Aikaeli Mbowe, na akaendelea kueleza namna ambavyo yeye pamoja na ACP Ramadhani Kingai walivyoshirikiana kuhakikisha taarifa zote zinawafikia kama ambavyo walikubaliana na wale watuhumiwa watatu ama wanne ambao aliwatafuta kwa ajili ya kwenda kufanya nao kazi kwa Freeman Mbowe, kama yeye Freeman Mbowe ambavyo alihitaji watu hao kuweza kufanya nao kazi zake. Na baada ya hapo Dennis Urio alieleza mbele ya mahakama namna ambavyo aliagizwa na Ramadhani Kingai kwenda kutoa maelezo kwa maafisa kutoka Morogoro huku jijini Dar es Salaam, kutoa maelezo yake namna ambavyo alishiriki katika kuwatafutia watu ambao Freeman Mbowe alikuwa akiwahitaji. Na baada ya hayo yote kuendelea, shahidi huyu hajaweza kumaliza kutoa ushahidi wake, ambapo kama ambavyo nilikuambia hapo awali, hii leo alikuwa akihojiwa na upande wa jamhuri. Kwa hivyo upande wa jamhuri wakaiomba mahakama kuweza kuiahirisha kesi hii hadi hapo kesho, ambapo wao kama upande wa jamhuri bado hawajamaliza kumuoji shahidi huyu. Na baada ya hapo Jaji Joachim Tiganga akauliza upande wa utetezi kama wana utayari wa kuahirishwa kwa kesi hii, na upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Peter Kibatala walikubaliana na upande wa jamhuri juu ya kuahirisha shauri hii hadi hapo kesho. Na baada ya hapo basi Jaji Joachim Tiganga akaahirisha shauri hili namba 16 mkwaju ya mwaka 2021 hadi hapo kesho kwa ajili ya shahidi huyu kuendelea kutoa ushahidi wake mbele ya mahakama. Nikukumbushe tu kwamba siku ya kesho tunatarajia upande wa jamhuri kuendelea kumhoji shahidi huyu, na kama wakimaliza hapo kesho, basi upande wa utetezi wataanza na wao kumhoji shahidi huyu ambaye ni Dennis Urio. Na ikumbukwe kwamba shahidi huyu ni shahidi wa 12 kati ya 24 wa upande wa jamhuri ambao wanatarajiwa kuja kutoa ushahidi wao katika Mahakama Kuu hii ya Tanzania, Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi. Sasa mtazamaji, karibu ungana nami ndani ya chumba cha mahakama kile ambacho kiliendelea. Mimi ni Anna Mbawala, mwenzangu ni Dennis Mtima.
Karibu sana. Shahidi huyo amedai mbele ya mahakama kuwa Freeman Mbowe alimuomba kumtafutia wanajeshi walioachishwa kazi au waliostaafu ili waambatane naye katika harakati za kuchukua dola kwa kufanya matukio ambayo yatapelekea nchi isiwe na amani, isitawalike kwa kufanya matendo yatakayoleta taharuki katika majiji matano makubwa ikiwa ni pamoja na Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza, Arusha na Moshi, pamoja na kuchoma moto masoko kwenye miji mikubwa, pamoja na kushambulia viongozi wa serikali ambao ni vikwazo kwao. Ambapo shahidi huyo amedai kuwa mbele ya mahakama baada ya kupewa taarifa hiyo alienda kumweleza DCI. Shahidi akaendelea kueleza kuwa DCI akamuita ACP Ramadhan Kingai, na baada ya dakika 10 za majadiliano kati ya DCI na ACP Ramadhan Kingai akawataka wabadilishane namba za simu kwa ajili ya mawasiliano kati yake shahidi pamoja na Ramadhan Kingai, huku akatakiwa aendelee na utaratibu wa kumtafutia watu hao Mbowe. Maelezo mengine aliyopewa kutoka kwa DCI, shahidi huyo akaeleza kuwa alipaswa kuwatafuta watu hao na kuwapa maelekezo kuwa chochote cha uhalifu wasikifanye, badala yake wawe walinzi na wampe taarifa ya chochote kinachoendelea. Shahidi akaendelea kueleza kuwa baada ya maelekezo hayo akaanza mchakato wa kuwatafuta watu hao, ambapo alianza na kumtafuta Moses Rijenje ambaye alikuwa ni askari aliyefukuzwa jeshini kutokana na utovu wa nidhamu, ambaye alifahamiana naye tangu mwaka 2003 hadi 2008. Pia shahidi huyo akaendelea kueleza mbele ya mahakama kuwa baada ya kumtafuta Rijenje kwa njia ya simu alimpata na kumweleza kuwa kuna kazi ya ulinzi kwa Freeman Aikaeli Mbowe na akamuuliza kama yuko tayari. Rijenje akajibu kuwa yupo tayari. Shahidi akaendelea kueleza kuwa baada ya kumpata Rijenje akamtafuta Halfan Hassan Bwire, ambapo naye alimueleza hivyo hivyo, ambapo Bwire naye alijibu kuwa yuko tayari, kisha akawaambia wasubiri mpaka pale atakapowajulisha. Shahidi upande wa Jamhuri Chavula akamuuliza shahidi baada ya kuwapata watu wawili kitu gani kiliendelea. Shahidi akajibu, naye akakaa kimya kusubiri kama Mbowe angemtafuta tena, na baada ya siku chache Mbowe alimtafuta na akamweleza kuwa watu wako tayari, ambapo kwa wakati huo walikuwa wanahitaji nauli, na Mbowe akamuuliza kiasi gani. Urio akamwambia ni 500,000 kwa hao wawili, na walikuwa wanawasiliana kwa njia ya Telegram. Aidha, shahidi akaendelea kueleza kuwa baada ya kumtajia kiasi hicho cha fedha akamtumia Mbowe namba yake ya Airtel kwa ajili ya kumtumia pesa hiyo, ambapo Mbowe akamtumia 500,000 cash kwa mtandao wake wa Tigo, ambayo ilikuwa ni tarehe 20 ya mwezi wa 7 2020, ambapo lengo la pesa hiyo ni kuwapelekea watu kwa ajili ya kwenda kufanya uhalifu. Shahidi akaeleza mbele ya mahakama kuwa baada ya kupokea kiasi hicho cha fedha akampigia simu ACP Ramadhani Kingai kwa ajili ya kumpa taarifa, na Kingai akajibu sawa, awapatie watu hao hizo fedha ili waende anakotaka. Na baada ya hapo akampigia simu Rijenje na akamwambia kazi iko tayari, hivyo aende Morogoro, na Rijenje akajibu yupo tayari. Baada ya kukutana na watu hao wawili maeneo ya Msamvu, Urio akawaambia kuwa wakienda kwa mwajiri wao ambaye ni Mbowe, matukio yote ya uhalifu wahakikishe wanampa taarifa. Aidha, shahidi akaendelea kueleza kuwa baada ya hapo akawasiliana na Mbowe na Mbowe akampatia namba ya dereva wake, na baada ya hapo kina Bwire waliondoka kuelekea Dar es Salaam. Sambamba na hayo, shahidi akaendelea kueleza kuwa Mbowe akamwambia muongezee watu wengine wawili, hivyo akaanza mchakato wa kuwatafuta wengine wawili ambao ni Adam Kasekwa na Mohamed Ling'wenya. Shahidi akaendelea kueleza mbele ya mahakama kuwa baada ya kukutana na watu hao wawili, Akawaeleza kuwa Mbowe anahitaji askari waliopata mafunzo maalum kwa ajili ya ulinzi, na wao walijibu wapo tayari. Hivyo akawaagiza kwa matukio yoyote ya uhalifu au watakapoona hali ya tofauti wampe taarifa. Adam Kasekwa pamoja na mwenzie walikubali kufanya hayo yote, na baada ya hapo kilichofuata ni Urio kumpa taarifa Mbowe, na Mbowe akatuma 195,000 kwa ajili ya nauli yao kutoka Morogoro kwenda Dar es Salaam. Shahidi huyo akaendelea kueleza kuwa baada ya watu wawili kuondoka kuelekea kwa Mbowe, Mbowe alikata mawasiliano naye tangu tarehe 24 ya mwezi wa 7 2020, hivyo akamtafuta Ling'wenya na kumuuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea, ambapo Ling'wenya alimjibu kuwa bosi wao ambaye ni Mbowe amewaahidi kuwaajiri na kuwalipa mshahara kila mwisho wa mwezi. Hivyo shahidi huyo akaeleza mahakama kuwa akaendelea kuwasiliana na Halfan Bwire ambaye alimwambia wapo Dar na wanatarajia kwenda Moshi, kuna kazi wanaenda kufanya. Shahidi akaendelea kueleza kuwa tarehe 4 ya mwezi wa 8 2020 akampigia tena simu Bwire baada ya kuona kimya, ambapo Bwire akamwambia nikinukuu, "Bro, samahani nimeshindwa kukutafuta kwa sababu nimepitiwa," ambapo akamweleza kuwa kazi ya ulinzi ambayo ulituambia tunakuja kuifanya imekuwa tofauti baada ya Mbowe kuwashawishi kufanya kazi nyingine, ambapo kwa wakati huo alipokuwa akizungumza Lijenje pamoja na wenzie wapo Moshi wamepewa kazi ya kumshambulia aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai. Shahidi akaendelea kueleza kuwa baada ya mazungumzo hayo akampigia simu ACP Ramadhani Kingai na kumwambia taarifa alizozipata kutoka kwa Bwire, ambapo Kingai alimjibu kuwa anashukuru kwa taarifa na wanafuatilia. Ambapo ilipofika tarehe 5 ya mwezi wa 8 2020 alimpigia simu tena Bwire na Bwire akamwambia kuwa Mohamed Ling'wenya na Adam Kasekwa wamekamatwa. Shahidi akaeleza mbele ya mahakama kuwa akamuuliza Bwire kama bosi wao anafahamu juu ya taarifa hizo, ambapo Bwire akajibu anafahamu. Baada ya hapo shahidi alimpigia simu Mbowe hakupokea, badala yake akaja kukuta ujumbe wa Mbowe kupitia Telegram ambayo ilikuwa ni tarehe 6 ya mwezi wa 8 2020 uliosema hivi ni kinukuu, "Nimeshindwa kupokea simu kawaida kwa sababu ya dash dash dash, najua umenielewa." Shahidi akaendelea kueleza kuwa baada ya hapo tarehe 10 ya mwezi wa 8 2020 akampigia simu ACP Ramadhani Kingai, ambapo Kingai alimtaka kesho yake aende makao makuu ya polisi Posta Dar es Salaam na atakutana na maafisa wa polisi, ambapo kwa wakati huo yeye alikuwa Morogoro na kesho yake moja kwa moja alielekea Dar es Salaam kuonana na Inspekta Swila, na baada ya kufika kuonana naye akachukuliwa maelezo kisha akasaini na akaombwa aache simu kwa sababu za uchunguzi wa mawasiliano waliokuwa wanayafanya kati ya Halfan Bwire na Freeman Mbowe, na baada ya hapo vikachukuliwa vielelezo na wote wakasaini kisha akapatiwa kopi yake. Shahidi akaendelea kueleza kuwa kwa kuwa simu nyingine aliyokuwa akitumia pia katika mawasiliano aliiacha Morogoro, akaomba arudi kuifata ili ailete kesho yake ambayo ni tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka 2020. Baada ya maelezo hayo, upande wa jamhuri uliomba kuahirisha kesi hiyo hadi siku ya kesho ili kuendelea kutoa ushahidi wake, ambapo jaji anayesikiliza shauri hilo Joakim Tiganga akaiahirisha kesi hiyo hadi siku ya kesho kwa ajili ya shahidi huyo kuendelea kutoa ushahidi wake.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 26 26.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.